Naitwa Ngolo Malenya, ni mkuu wa wilaya ya Ulanga. Ulanga inafahamika kwa madini. Sasa katika ndani ya wilaya yetu tumekaribisha wawekezaji, wako wachimbaji wadogo wadogo, lakini pia na wachimbaji wakubwa wakubwa. Lakini katika shughuli hizi za uchimbaji, basi tunaendelea kuwasihi wachimbaji wafate sheria, taratibu na kanuni za nchi kuhusiana na sekta yao ya madini. Lakini katika hayo yote sisi kama ofisi ya mkuu wa wilaya, lakini pia kwa maana ya kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, tunahakikisha kwamba wachimbaji hao wanapopata mali lazima wafikishe kwanza kudeclare kwenye ofisi ya madini, alafu na taratibu zingine ziweze kufuata. Lakini katika taratibu hizo tukiendelea na kuhakikisha kwamba madini yetu hayatoroshwi. Leo tumeweza kukamata mwekezaji ambaye ni mzawa akiwa na expert raia wa nchi za nje, wameweza kutorosha madini kiasi cha kilogramu 2640. Ina maana hapo ni kama takribani kilo 2 sawasawa na milioni 337 na laki 5. Kama mnavyoona hapa nimeshika gramu 2460 ambazo ni takribani sawasawa na fedha milioni 337 na laki 5 ambazo hao wawekezaji walikuwa wanatorosha. Kwa hiyo nitoe wito kwa wachimbaji wadogo wote, sisi kama serikali tuko macho, hatuwezi kuruhusu ubadhirifu wa namna hii. Hizi ni mali za Watanzania. Mnapopewa leseni muwe waaminifu, na ndivyo hata Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anasisitiza, ili basi kuondokana na kero zisizo za lazima kwa mwekezaji au mfanyabiashara yoyote, awe mwaminifu tu kwa kulipa kodi, lakini pia kwa kufanya biashara ambazo zinaendana na sheria za Tanzania zinavyoelekeza. Kwa hiyo ndugu wananchi, pamoja na wawekezaji wote ndani ya Ulanga, lakini pia na Tanzania, tuwasihi mfuate sheria, taratibu na kanuni kuhakikisha kwamba mnafanya biashara zenu kwa usalama na kufuata sheria. Hapa tumekamata leo gramu 2460, ni sawasawa na kilo 2 za dhahabu ambazo ni fedha nyingi sana. Sasa serikali iko macho, tunaendelea kufuatilia, na wale wengine ambao wana nia ya kufanya hivyo ndani ya wilaya ya Ulanga hamtaweza kukwepa mikono ya sheria. Kwa hiyo nasema hivi tu, sisi ndani ya wilaya ya Ulanga tuko macho, na katika mkoa wote wa Morogoro sisi tunafahamika kwenye upande wa uchimbaji wa madini na tuna madini mengi ambayo yanapatikana ndani ya wilaya hii. Kwa hiyo tunashukuru sana Jeshi la Polisi, Kamati ya Ulinzi na Usalama yote kwa jumla, kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya kuhakikisha kwamba tumewatia nguvuni hao waliokuwa wanatorosha haya madini.
Mimi naitwa Edward Sabi Gulinja, ni kaimu afisa migodi Mahenge. Kwa siku ya leo tumeweza kukamata mzigo wa madini ya dhahabu uliokuwa unachimbwa katika kijiji cha Isiaga na mwekezaji Mtanzania Bwana Junior Mane Kasanga akishirikiana na wawekezaji kutoka nje, raia wa China. Jana alifika ofisini akiwa na mzigo wa gramu 524. Alideclare kwamba ndio kiasi alichokipata, lakini tukawa na mashaka kwamba inawezekana mzigo wale declare sio kitu halisi. Kwa hiyo tukawa na taarifa, tukawa tunafanya ufuatiliaji wa chini chini, kwa tukapata kujua kwamba kuna mzigo mwingine alikuwa nao na alikuwa anautorosha. Kwa hiyo tumefanikiwa kukamata madini ya dhahabu yenye gramu 2460 ambayo tunakadiria kuwa na thamani ya shilingi milioni 337 kama na laki 5. Watuhumiwa tumewakamata na tayari wapo polisi wanaendelea na mahojiano. Baada ya mahojiano, basi tutashauriana pamoja na kamati ya ulinzi na usalama ni hatua gani pia itafuata. Kwa hiyo ni makosa wamefanya, kwa hiyo taratibu za kisheria zitachukuliwa, tutawafikisha mahala husika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kile walichokifanya ni makosa na serikali itakiwa ipate tozo zake, kwa hiyo hawajapatikana. Kwa hiyo walichokifanya ni makosa, kwa hiyo tutawafika kwenye vyombo vya sheria, polisi mpaka mahakamani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haya mambo hayajirudii tena.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2020-2021 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.